Shangilia Mungu wetu vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibuni kwa jina la Yesu. Tunaweza keti. Kwa upesi sana, ninataka kuleta neno la Bwana kwa upesi sana. Nataka tuone neno la Bwana jinsi ya kufunguliwa. Kuna mambo mengi tunaweza ongea, lakini kwa sababu ya leo masaa ni chache mno na kuna mambo mengi tutafanya. Ningetaka nikwambie kuna watu wanakuwa wamefunguliwa, wamefungwa miaka nyingi kama vile nimesema. Na kufungwa ni kwa sababu kuna mambo fulani ama jambo fulani katika familia kama wewe na Thursday, nafikiri sijui ni Thursday ama ni Tuesday, nilikuwa nafundisha kuhusu kukosa kibali. Mtu akikosa kibali unapigwa baka ubwa yako inakula wewe. Najaribu kuambia Asha, Dominic, si mimi nakupiaga mahede, haiwezi, inakula wewe maana huna kibali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini siku ya leo nataka tuongee kuhusu kufunguliwa. Sema kufunguliwa. Saa ile mtu amefunguliwa anaendaga akiwa sawa. Hakuwagi na toshwishwi, hakuwagi na problem, anaenda akiwa sawa. Maana yake siku moja katika neno la Bwana katika Matendo nafikiri 3 inasema ya kwamba siku moja mitume walikuwa wanaenda kuomba hekaluni, wakakuta mtu mmoja pale katika mlango mzuri. Biblia inasema katika mlango mzuri, beautiful gate. Na huyo mtu alikuwa anaomba pesa. Naye mitume wakati walikuwa wanaenda kuomba saa 9 jioni, wakakuta ule mtu ako pale. Na ule mtu akawa akiona watu wakiwa smart ili aweze kupewa fedha. Alikuwa anaomba fedha na dhahabu. Lakini wakati walikuwa wanapita, ule jamaa akagojea. Na mitume wakamwambia hatuna fedha ama, lakini kwa jina la Yesu simama na utembee. Jamaa akasimama na, nataka nikwambie alikuwa amefungwa. Sema alikuwa amefungwa. Sababu ile uwete wake ilimfanya akae akiomba. Sasa ikawa siku ile akafunguliwa na mitume na wakaingia hekaluni. Biblia inasema kwamba aliingia pale akirukaruka kwa sababu ako huru. Bwana asifiwe sana. Jamaa mwingine alikaa miaka 38 katika pilika. Biblia inasema kwamba malaika alikuwa anakuja anatibua maji kila mwaka, na yeyote aliye na nguvu akiingia pale anapata kupona. Lakini ikafika siku ambaye si malaika alikuja, ni Yesu mwenyewe. Akaja akamkuta pale, akamwambia, je, unataka kupona? Ni kufunguliwa. Tunaongea mambo ya kufunguliwa. Je, unataka kupona? Makosa ya kwamba yeye baada ya kusema ndio, yeye anaanza kusema kwetu mimi ndio anakuaga hivi. Imagine malaika anatoka huko unakaaga, anakuja anatibua maji, aliye wa kwanza anaingia, mimi nabaki hapa Yesu. Ona jigwiratha na leo ni unaenda kuona, anaambiwa unataka kupona. Swali ni mo, je, unataka kupona? Uliza jirani yako, umuulize, je, unataka kufunguliwa? Amekwambiaje? Ama amesema amefunguliwa? Kama umefunguliwa haungekuja na pikipiki. Hata mimi. Lakini mimi sina shida sana kama wale ninakuja kufungua leo. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nilitumwa hapa ili niwafungue wale wamefungwa. Bwana Yehova. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo ni ya kufunguliwa. Wangapi wako tayari kufunguliwa? Maundu maria makuremaga nĩ megũthiĩ na mbere rĩu. Amen. Ile mambo inaletaga shida. Yale mambo hata mambo ingine, hata kuna kitu kingine haikuangi hapa wakati mwingine. Kwa sababu unataka kusonga mbele lakini una shida. Unakaa saa yote back timing. Kinya ugakora ciana nĩ iragũkĩrĩra. Unakosa mpaka mzee hataki kukuona. Nilifundisha hapa nikasema saa ile huna kibali, Nakwambia ndi sawa na rũciũ ndi sawa, na hĩndĩ ĩyo aruta maitho mahana ũndũ ũngĩ, huna kibali. Lakini ukipata kibali, anafika mapema na matunda, machungwa na kila kitu. Ukikuja kumsalimia anaona kama wewe ni mrembo kuliko siku nyingine, na anakwambia karibu kwa kiti. Wewe ndio kiremba mo, sababu kuna kibali. Lakini kama una kibali bwana, wethira kila mundu ehia magũrũ hĩtũke tondũ ndũrĩ na kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye amefunguliwa anakaa kama ndege. Biblia inasema kwamba ni kama ndege ametoka katika mitego ya wawindaji. Ikivunjika hiyo mitego, ile ndege inakuwa huru. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩrenda tũthome kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu 21 ama 21. Tuanzie tu moja ili tuelewe, ili tuweze kuelewa. Biblia inasema kwamba Mathayo Mtakatifu 21 verse 1 inasema kwamba na Kiswahili, hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mzeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, 2, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye. Wafungueni, muleteni, muniletee. 3, na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. 4, haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda, na mwana punda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi ni 6. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. 7. Wakamleta yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. 9. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana Mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Naweza fikisha hapo kwanza na uniangalie. Hapa tunaona jambo moja kwamba ni kama Yesu alikuwa anatembea, lakini akashoka, lakini akatuma wanafunzi wake wawili, basi enendeni katika kijiji ambao mtakutilia ama inawakabili, na mara mtamkuta mwanapunda amefungwa pale, tafadhali mniletee. Na maana Yesu alijua kuna watu wanaweza kuja kuuliza maswali, akawaambia, na kama mtu atawauliza swali, mumwambie Bwana anawaita. Haya, mfungie mkono.
Mungu anahitaji ufanye kazi yake, lakini unazuiliwa na watu marafiki, na watu wa nyumbani, na maroho, na mapepo, na mashaitani, na ibilisi wanakuzuia kusonga mbele. Maana Biblia inasema enendeni kote mkahubiri Injili, lakini wengine tulizuiliwa, hatukuweza kutembea. That's why miaka inaenda inasonga, bado tukifanya mark timing, tunahubiri Injili na hakuna kitu tunafanya. Nataka nikwambia kwamba mtu akifunguliwa kunao ujasiri ambaye inaingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Fungia mkono tafadhali. Mtu akifunguliwa minyororo, maana hiyo inakuwa minyororo. Ukifunguliwa unapata ujasiri ya kufanya vile inastahili, na huwezi sikia uoga na huwezi ogopa watu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinafanyaga mtu asikie uoga ama ashindwe kufanya vile inatakikana ni kwa sababu ya kuzuiliwa, ni kwa sababu ya kupigwa. Tondu nake nĩmanyitanaga moko, wanashikanaga mikono, wanasema hautaenda mbele, wanasema hautafanikiwa, wanasema hautapata baraka. Lakini ahimidiwe Bwana, maana ametumana siku ya leo. Haleluya! Maana amenituma kwako nikuambie kuna kufunguliwa. Haleluya, haleluya. Wakati mtu amefunguliwa anakuwa kama ule kiwete aliingia hekaluni, amefunguka, amepona miguu yake, sasa si kiwete, anarukaruka ndani ya hekalu, maana amefunguliwa. Mtu akifunguliwa anakuwa na ujasiri. Ambia jirani yako, mtu akifunguliwa anakuwa na ujasiri. Tafadhali ambia watu wawili watatu, mtu akifunguliwa anakuwa mjasiri ya kumtumikia Bwana bila uoga. Haleluya! Hii maroho ya uoga ndiyo inatuzuiaga. Kama kuna mtu alikuwa na uoga ni mimi, kusimama mbele za watu ngumerathia na no ndanukire kanua, nitawaambia nini? Na ni labda nitafute mdomo tena kuangaliana na macho ya mtu mwingine. Oh. Lakini wakati nilifunguliwa hiyo minyororo, sema minyororo. Haleluya! Wakati nilifunguliwa minyororo, ninaweza tangaza kila mahali na sikuwagi na uoga, maana minyororo imekatika. Ahimidiwe Bwana ambaye alitumana. Hivyo basi akasema kwamba thiĩi. Basi wakaenda, na wakati walienda wakakuta ule mwanapunda amefungwa mahali. Mimi nikitazama na macho yangu ya ndani, tunaonaga punda na digiri ndizo hizo kitu moja, punda na digiri si ni kitu moja, vile zinafungagwa pale, ona ingĩkorwo ciohetwo gakonia, zile zinakuwa zimefungwa kagunia, ile ilikuwa inabeba maji naye, na bado hiyo kagunia kameroa maji, kameroa maji. Bwana asifiwe. Hata haikuwagwi hiyo kagunia, hata ikiambiwa huko huru haikuwagi huru, maana bado iko na kagunia imefungiliwa na imejaa maji. Bado katika mguu yake imefungwa na kamba na imefungiliwa mahali kwa kikingi, hata isipotee. Sema kuna kufunguliwa. Sema kuna kufunguliwa. Sema wakati umefika wa kufunguliwa. Sema enough is enough. Tunafunguliwa leo. Ninasema ninafunguliwa leo. Yale mambo ilikwama, mwito ambayo nimeitwa nayo itafanya kazi sasa. Pigia Bwana Yesu makofi. Basi wakaenda wakamfungua mwanapunda, na wakati walimfungua wakamletea Yesu. Biblia inasema ya kwamba wakati walimfikisha ule mwanapunda, haleluya, halo, nindamenya harĩa rĩu tũranyitana, haleluya. Wakati walifika kwa Bwana Yesu, ile punda ilikuwa imebebeshwa kuni, imebeba maji.
Imebeba mizigo. Haleluya! Sasa wakati ililetewa Yesu, baada ya kubeba mizigo, haya, kuna mtu ameanza kushika. Baada ya kubeba mizigo, baada ya kubeba mitungi na inamwaga maji, ikabeba Bwana Yesu. Yesu akakalia juu yake, na ile mwanapunda wakati alikuwa anatembea, unajua haelewi nini inaendelea. Haleluya! Ikiendelea sasa, ujue si gunia iko sasa, uelewe ya kwamba si maji, si mizigo, sio kuni. Ni nani amekalia? Ni Bwana Yesu. Sasa akaanza kusonga. Biblia inasema ya kwamba na wakati ilikuwa inasonga, watu wakatoa mavazi yao, wakatoa matawi, wakatandika mwanapunda akanya. Wenyewe walifikiria ni Yesu, wanatandikia hiyo matawi, lakini ahimidiwe Bwana, si punda si Yesu anatandikiwa, ni mwanapunda mwenye alikuwa amefungwa. Hiyo minyororo ya kila aina tumefunguliwa leo, tunafunguliwa leo. Maneno ya kukosa kibali tunafunguliwa leo katika jina la Yesu. Maneno yote na maroho yote ya ufukara tunafunguliwa leo. Haleluya! Mwanapunda ninaona akiwekwa hapa kidogo, na Yesu anaambiwa sasa kalia juu. Weciragia aikarire hau gĩkũnia-inĩ kĩu kĩaiyũire maĩ. Hakukalia hiyo gunia ilikuwa imejaa maji. Nafikiri ilitandikwa hata nguo kwa punda, nguo ya mtu imepigwa pasi, punda ĩrĩa kuohetwo harĩa, ile punda ilikuwa imefungwa pale. Sasa inawekwa kashati kama hii ama kakoti kama inatoa wakaweka hivi, Yesu akalie. Nani akalie? Akalie. Na wakati nataka nikwambie, Mungu akikupea kibali, akikufungua. Nidesi, kuna mtu tunahubiri naye hapa, kuna mtu tunapelekana, maana kibali kikiingia wewe utaenda kwa wafalme. Ngai akuhakikisha no arĩa na wafalme. Mungu atahakikisha umekaa maisha mazuri. Mungu atahakikisha umeinuliwa. Waambie nitazame leo, maana kesho yangu hamjui. Mungu amenitengenezea njia ya vile nitaenda. Haleluya! Na kila mlango imefungwa inafunguliwa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Atematigire matuthika atenegetha turiganire. Haleluya! Wakati imefika ni kusonga, tunasonga nĩgũthiĩ tũrathiĩ na mbere. Hii mwaka yote hatutakutana na ndiro. Ndiro unajua ni nini, Mama Jemima? Ndiro ni shida. Bwana asifiwe sana. Hatutakutana na mabaya. Hatutakutana hiyo maroho yote tunaikemea. Maroho ya sukari, maroho ya pressure, maroho ya kila aina, malaria na kila aina tunaikataa, hatutaiona. Sisi tuko juu ya Yesu Kristo, maana tumefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Yesu akiwa pamoja nasi, akituingiza juu, mambo yetu itakuwa sawa. Biblia inaendelea kusema kwamba wakati ilitandikwa, halo, wakati mavazi no menye ti mĩigua, hawakuweka ile matawi iko na mĩigua, ati punda isifanye nini, isidungwe. Hivyo ndio hapo ndipo unaelekea. Andũ mariugagia niĩ nyua cai wa cukari, niĩ nyua cai wa cukari. No tene ndwororagio nginya ũrarehagĩrwo cũrũ ũtarĩ na cukari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapo ndio tunaelekea. Wakaweza kutandika. Punda akaanza kufanya nini? Kukanyaga wapi? Juu ya we, turaujia nawe kweli? Turaujia nawe kweli? Punda akaanza kukanyaga wapi? Haleluya. Ni nani aliye juu? Haleluya. Zile mavazi walitoa wakawekea mwanapunda kanyange. Alafu wakaweka wimbo juu. Wacha tu. Wimbo ikawekwa na wakaanza kuimba Hosana, Hosana. Hĩndĩ ĩrĩa punda yageraga gatagatĩ, Mwathani arogocwo, ikipitia hapa katikati, watu walikuwa waondoke barabara, punda api, wao wakifikiria ni Yesu, Yesu hapo nisikatai, lakini ni nani anaondokewa barabara? Ni mwanapunda. Mentality nasema ni Yesu, ni kweli, lakini mwenye anapitia hapo katikati ni nani? Mwanapunda. Mwenye alikuwa amefungwa wapi? Sema kuna kufunguliwa. Mpaka mwenyewe hangeweza kuongea hata yako kwa wimbo. Na punda na kanyaga manguo zake, na yeye anaendelea kuimba na punda yake iko wapi? Iko hapa. Anaimba hosana hosana. Biblia inasema kwamba wakati walikuwa naimba, ninaona kama punda ilikuwa inasema amen. Amen. Leo hii tunaona hiyo mwanapunda na mtoto yake kwa Biblia, lakini mwenye punda haonekani hapo. Sema kuna kuinuliwa. Sema kuna kuinuliwa. Haleluya. Kuria guothe wohetwo, kuria guothe ũhinyĩrĩirio, ihinda nĩ ikinyĩte. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngai aroneneha. Tũtingĩtũra tũhinyagĩrĩrio atĩ watu wĩka kaũndũ eheria magũrũ tũhĩtũke. Leo nĩo mekweheria magũrũ nĩgetha tũhĩtũke. Ninatangazia maroho yote ambaye inajiitaga majina, ambaye inasemaga ni sisi tunasemaga, eti siku ya leo haitatuona tena, haitatuona tena. Hata kama wanasikilizaga usiku tukiomba, siku ya leo natangaza haitatuona tena, haitatusikia tena. Ile milango amefunga ili sisi tusiendelee mbele. Nimekuja nikuambie hiyo milango yote ambayo imefungwa ya baraka zetu inafunguliwa leo, inafunguliwa leo, inafunguliwa leo. Maroho yote imetuzuia, nimekuja kutangaza haitatuona tena. Pigia Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Lazima tusonge mbele. Tũtigwĩtĩkĩra gũikara handũ tũiguagĩrwo tha. Wakati wa kufanya kazi ya Bwana imefika. Wakati wa kusimama imefika. Wakati wa kusonga mbele imefika. Wakati wa kuendelea na tukiimbaga wimbo mpya, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Haleluya. Matigire matũthika nĩguo. Ehe. Niĩ ndĩ mbeũ ya Ngai. Niĩ ndĩ mbeũ ya Ngai. Uliambia jirani yako, mimi ni mbegu ya Bwana. Mimi ni mbegu ya Bwana. Mwamwĩre na ujasiri ũramwĩra ta twara gwĩtigĩra. Mwambie mimi. Haleluya. Na niĩ ndikoma. Niĩ ndikoma. Nĩgũthiĩ ngũthiĩ na mbere. Tondũ njĩtĩtwo thiĩ na mbere. Tondũ nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ. Na niĩ ndirĩ ndĩrakinya kũrĩa Ngai anjĩtĩte. Hata kama waongee wazungumze, what I know, lazima ninasonga mbele. Ĩnĩkĩ? Ĩnĩ atĩa? Karĩ kĩ? Ni kusonga tunasonga. Mĩrango ya mana hinga atĩ nĩgetha ndigathiĩ na mbere. Onake makanyitanaga moko. Ndoka kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ, nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ. Hey! Hey! Ni kusonga ninasonga. Lazima injili iendelee mbele. Shetani apende asipende, lazima injili isonge mbele. Shetani apende asipande, wapange mipango ya kila aina, lazima ni kusonga mbele. Bora Yesu. Nimekuja kutabiria dry bones. Eti siku ya leo mahĩndĩ momũ marĩa mathikirwo, marĩa meheririo harĩ andũ atĩ tondũ nĩ maranunga, nimekuja nikuambie hiyo mafupa, haleluya, inakuwa na uhai. Nĩ ũndũ nĩ Jehova ũrathamaka, nĩ ũndũ nĩ Jehova ũrathamaka. Hey! Hey! Kwĩna Ngai matu-inĩ. Biblia inasema ya kwamba ati mahĩndĩ mau ile ilikuwa inagonga ingine, kulikuwa na mugurumo. Haleluya.
Haleluya. Mugurumo ya mahĩndĩ, sema mahĩndĩ. Mahĩndĩ ni mafupa. Haleluya. Mugurumo mkubwa, mahĩndĩ ikitoka pande hii, pande hii ikitoka ya mkono, pande ya chini ikitoka ya mguu, munyiginyigi ikitoka pande hii inagongana na muthirimo ili wakutane. Baadaye Biblia inasema kwamba na ikawa jeshi kubwa. Haleluya, haleluya! Ikawa jeshi kubwa. Sisi ni jeshi kubwa, sisi ni wanajeshi wa Bwana, tunatangaza Injili. Shaitani ende na ndakende, tunasonga. Pigia Bwana Yesu. Haleluya! Hey, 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 hey. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ, leo ni leo. Wajaluo wanasema kawono ni kawono. Hey, Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ. Haleluya, haleluya. Ihinda rĩakinya, nĩ tuge hamwe, ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ magĩrĩre, na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kana ũndũ ũngĩgiria tũthiĩ na mbere, nĩ tondũ nĩ Jehova ũtũthamakĩire. Haleluya, haleluya. Atĩ nĩ wagire kibali mũthenya wa ũmũthĩ, yũkia kibali. Siku ya leo pokea kibali, siku ya leo pokea kibali. Hata unasema utafunga hiyo biashara, nimekuja nikwambia utafunga. Wewe simama, stand still, na utaona ukombozi wa Bwana. Haleluya. Musa anaambiwa na Bwana, tarũgamai ũguo mũrũgamĩte, tarũgamai na mũhe sekendi kidogo. Haleluya. Wale wanajeshi mnaona wakiwakimbiza, hamutawaona tena. Na wewe nimekuja nikuambie hayo mambo imekuwa ikikutesa. Ila andũ marora tarĩ ũguo ndĩroiga kaũndũ haha nĩgetha mauge haleluya nĩ ũhoro waku. Haleluya, haleluya. Acio matũraga makwĩraga ta macũthĩrĩrie na thutha ũmere enough is no ũmũthĩ mũranyona. Hata kama mimi niwe ningesimama kidogo na niambie watu niangalieni vizuri, kone niĩ wega ũkorwo tandora wega ũguo ũrona ahana ha, hujui kesho yangu. Mwambie jirani, wewe hujui kesho yangu. Mwĩre wewe ndũĩ rũciũ rwakwa. My tomorrow is better than today. Hallelujah. Mwambie niangalie vyema ũguo ũrona ahana, ihinda rĩakinya Ngai nĩagũka kũgarũra maũndũ makwa mothe. Haleluya, haleluya. Tũtigũthirĩra gatarũ-inĩ nĩ ũndũ Jehova nĩagathamaka. Tũtigũthirĩra maĩ-inĩ. Haleluya. Hatutamezwa kama Yona, tutakubali kufanya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Can I preach now? Ninaweza kuhubiri sasa? Hallelujah. Sema kuna Mungu mbinguni. Uga kwĩna Ngai matu-inĩ. Na we ndaroraga andũ ithithi. Hey, hey. We ndaroraga andũ ithithi. Yeye angaliagi watu uso. Angaliagi atĩ nĩ ng'ang'a ũrĩa ũtarĩ mũthomu. Ndaroraga Wanjirũ ũrĩa ũtarĩ mũthomu. Ndaroraga wa Petero ũrĩa ũtarĩ mũthomu. Yeye akiamua ameamua. Ate huyu ndio nimeamua kubariki. Akiamua ameamua. Huyu ndio ninataka kuinua. Akiamua ameamua. Huyu ndiye atapona ili afanye kazi yangu. Shangilia Bwana. Haleluya. Hey, hey. Hey, hey. Mwaki ũgĩgĩakana. Mwaki ũgĩgĩakana. Mwaki wa Ngai ũgĩgĩakana. Kwĩna Ngai matu-inĩ. Wonagia mwaki wakoma ũkahora. Tũragathĩrĩria Ngai ũcio ũhoragia mĩaki. Mĩaki ĩyo ya gũcina Shadraka, Meshaki na Abedinego. Ngai akiuma matu-inĩ nĩ tondũ kwabangĩtwo andũ acio nĩ moragwo, na kũgerera mwaki-inĩ Ngai agĩũka na hinya wake akiuga mwaki ũcio mwakĩtie Niĩ nĩ niĩ mwaki ũrĩa mũnene. Akaingia ndani yake. Sema akaingia ndani yake. Akaingia ndani yake. Haleluya. Akaingia ndani ya moto. Na mwaki ũkĩhana ta maĩ. Mwaki ũkĩhana na andũ magĩtonya thĩinĩ metagwo Shadrach na makĩambĩrĩria mwaki-inĩ wa mĩtamaiyũ. Haleluya. Wakaanza kuzunguka ndani wakiimbaga Ngai nĩ mwe, God is good, wakiimbaga hosana ndani ya moto, malaika akaingia ndani. Haleluya. Ngai ũcio wahuhũrire magũrũ ma ngari cia Firaũni. Ngai ũcio wokire akĩra mĩrũthi mũtikũrĩa Danieli. Ngai ũcio wokire akĩhoria mwaki. Huyo ndiye tuko naye, huyo ndio tuko na ako tayari kubariki watu wake. Wangapi wako tayari kupata baraka za Bwana? Are you ready to receive the blessings of the Lord? Tuko tayari kupokea baraka za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya! Fanya, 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 haleluya! Ona ũrĩa mũrwaru nĩ ahone. Haleluya! Yeyote amesukumwa ameanguka, aseme kuna kuinuliwa tena. Yeyote amesukumwa ameanguka, aseme kuna kuinuliwa tena. Yeyote ametemewa mate, elewa kuna Mungu mbinguni anakuja kutengeneza hali. Hata ihinda rĩakinya, Ngai witũ nĩ aroka na nĩokĩte. Hey, mi naona mwaka imebarikiwa sana. Hii mwaka imebarikiwa. Ambia watu wawili watatu, mwaka ũyũ nĩ mũrathime. Mucangamure kidogo, ambia kuona ta kinogire muno. Mucangamure, mwambie. Hey, mwambie, mwambie, mwambie na huyo mwingine. Tunasikia wengine wanataka gari zao hapa. Haleluya. Ati wengine wamekuja kuchukua nini? Wewe unataka nini? Tulie, nataka gari. Wewe unataka nini? Wewe ndio unajua. Utapokea. Na mimi najua nataka nini. Ndingĩkwĩra ng'o. Kĩmũciĩ ambia we ng'o. O mũndũ nĩoĩ ũrĩa arenda Ngai amwĩkĩre mwaka. Mwaka ũyũ o mũndũ nĩoĩ ũrĩa arenda Ngai. Nani hajui? Ni nani hajui? Ha, nani anajua? Yaani muko tayari? Muone Yesu roho. Hallelujah. Hallelujah. Enough is enough is enough is. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, ĩ ũgĩtũrathima, nĩ wambararĩtio, ĩ ũgĩtwambararia. Hallelujah. Eh, eh, eh. Ũndũ mwerũ ũrenda gwĩkĩka. Ambia jirani kuanzia dakika hii jambo jipya inakuja kufanyika katika maisha yako. No wona tarauga mboekete rĩ, mwĩre atĩ we nĩ ũranyita. Muonyeshe ni kama kuna gari inapita na ndiye alikuwa anagojea na ndio hiyo inapita. Anafanya waje we na wewe. Haya, mchangamke, mwambie wakati umefika wa baraka zako. Lakini anaweza amini akiona ile sura unatoa ukimwambia. Lakini anaweza kosa kuamini akiona ile sura. Wewe mwake unaona mwili wako unatoa. Nataka pia watu wawili watatu. Ukichangamka, walie pande hii wakuje pande hii, walie pande hii, walie pande, yani hivyo. Hivyo ndio ciana cia Ngai. Sisi hatuna mtu mkubwa. By the way, mimi mmenipea kazi ya kuhubiri. Juu mimi ndio mdogo kuliko kila mtu. Haya, salimia huyu sasa na hiyo hiyo mwambie. Tumesema nabii waje. Tumesema nabii waje. Mwambie siku hii ndio yako. Na utapata unamhubiria kidogo. Unaenda kwa huyo mwingine.
Nje atuike yes. Ona ithuĩ hingĩte. Haya, yes. Ni ndũngĩnjorora nĩkĩ? Yes. This is my time. It is my season. Amen. Rĩu ndĩrenda tũhoe. Nataka sasa tuombe ili tuanze kushughulikia sasa meza la Bwana kwa jina. Kama kuna mtu anatoka nje atoke na kuje sasa. Ni sababu hakuna kutoka toka tukikula meza la Bwana. So ushers mtusaidie. Sawa. Kama kuna watu wako nje sasa waingie. Tunataka tuombe sasa ili tuweze kujiandaa. Kile kitu nataka kusema ni kwamba ili upokee hizo baraka